Maendeleo ni mtazamo wa kawaida wa maendeleo, ni hali ya kuwa na mabadiliko chanya, mabadiliko chanya. Yaani ninaposema chanya ni faida. Maana kuna wenzangu Wasukuma, hiyo mimi Mswahili sana. Kwa hiyo kama inawezekana hii lafuzi yangu itakuwa kidogo ya Kiswahili sana, kama kuna Msukuma mwingine anaweza kutafsiri, anaweza kawa na tafsiri kilugha zaidi. Lakini kama Waswahili tunafahamiana, basi nitashukuru sana. Maendeleo, mabadiliko chanya ya faida kutoka hatua moja ya kawaida kwenda hatua bora zaidi, ikiwa katika afya, ikiwa katika elimu, ikiwa katika makazi, ikiwa katika ufugaji. Una ng'ombe mmoja, kesho yake unapata ng'ombe wawili, kesho kutwa ng'ombe watatu. Ndio maendeleo. Wafugaji, unaenda pamoja ndugu zangu. Tulichokifanya hiki ni sehemu ya maendeleo, lakini tukishindwa kusimamia tukarudi tena kule, itakuwa hapo sio maendeleo. Hebu tujiulize, je, mimi kama mfugaji nahitaji maendeleo? Jibu utasema ndio, nahitaji maendeleo. Kwa sababu moja, ni sehemu ya maisha. Kwani nani anakubali kulala kwenye nyumba ya nyasi siku zote? Si anataka alale kwenye nyumba ya bati? Ni sehemu ya maisha. Kwa nini nitembee pekupeku nisivae raba kama hivi? Kwa nini nitembee na baskeli? Kwa nini sio na pikipiki? Ni sehemu yetu ya maisha. Kwa hiyo kila mmoja wetu maendeleo hawezi kukwepa. Kwa hiyo tuyafanye maendeleo ni sehemu ya maisha, lakini pia itategemeana na msimamo wa kwako wewe ndani ya familia, ndani ya kijiji chako, ndani ya uongozi wako, ndani ya kamati yenu ya ufugaji. Mkitaka msiwe na maendeleo inawezekana, na mkitaka kuwa na maendeleo inafanya nini? Inawezekana. Kama ndani ya familia mnataka kunukula ubwabwa, mwache kununua dukani, si mtalima mashamba mengi ya mpunga mpate maendeleo. Kama unahitaji ng'ombe, utanunua ng'ombe, utanunua mbuzi, sehemu ya maisha. Lakini pia inategemeana na imani ya watu binafsi. Kuna watu wengine wanataka maendeleo, watu wengine hawataki maendeleo. Muda wa kulima yeye ataenda kukaa vijiweni, huyu hataki maendeleo. Muda ule kama kulima inawezekana wanafanya yeye na ng'ombe yake ataenda kuchungia sehemu nyingine. Au mipango hapo na kamati wote wafugaji tumekubaliana hapa, yeye atafanya la kwake. Endapo tunasema bwana tusiwapokee wafugaji wengine kutoka sehemu nyingine, sisi tumekaa kijijini na amani, tunaishi vizuri, yeye ataweza kupokea watu wengine tofauti na wale wataleta vurugu, ambao inawezekana katika makubaliano akuwepo, akashindwa kujua kinachoendelea kwenye kile kikao, akashindwa kufuata yale mambo yale. Kuna aina kuu za maendeleo. Moja, mabadiliko yenye faida na mabadiliko yasiokuwa na faida. Inawezekana ukajiona unapiga maendeleo, kumbe upigi maendeleo, unarudi nyuma. Sasa haya chanya nasemaje? Wanajamii huchukua hatua jukumu juu ya mabadiliko hayo baada ya kuona jinsi ambavyo yanaweza kuboresha maisha yao. Wananchi wenyewe wanasimama kidete kwamba bwana, sisi tunaamua tufanye jambo fulani, sio kwa ajili diwani anasimama kuwaongoza kama mlivyofanya nyinyi hapa kwamba sisi wafugaji wenyewe tukutane tuongea kwetu. Hebu tujipige makofi jamani, piga makofi kidogo. Tukae tuongea kwetu. Haya ndio mafanikio. Kwa nini kila siku waje polisi? Kwani polisi ni nani? Polisi ni watu na watu ni polisi. Polisi ndugu zetu, polisi watoto wetu, polisi jamaa zetu. Kwa nini waje sisi? Kwani na katiba ukiangalia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kila mwananchi ni mtu wa mlinzi. Kwa nini tutafute watu watoke mbali? Kwani sisi wenyewe tunashindwa kujilinda? Kwa nini mtu atoke mbali? Atumie umbali mrefu, anakuja kufanya nini kama sisi wenyewe tutakaa? Kwa hiyo mabadiliko chanya, mimi natumaini makubwa sana, na kwa ajili ya kumtanguliza Mungu, kikao hiki kitaleta mabadiliko makubwa sana katika Nakiu yetu. Kwanza serikali isema kwamba ikifika 2025 yawe maisha bora na mazuri kwa kila Mtanzania na ukiwepo mfugaji. Sasa je, tujiulize, tuna maisha bora na mazuri? Na kama bado yamebakia mwaka mmoja huu kijiji chetu Nakiu, tufanye nini tufike hatua hiyo? Jambo lingine, amani, utulivu na umoja.
Hapa sasa tunakuja leo tupokutana, tunataka amani, utulivu na kitu kimoja. Ina maana nyinyi mnachokifanya mnaenda kutekeleza sehemu ya dira ya taifa. Mnataka amani, mnataka utulivu Nakiu wakulima na wafugaji, lakini pia mnataka umoja, kwa sababu mshaanza wote ndio mmeitana hapa. Kwa hiyo mnachokifanya sio mnachokifanya kitu cha ajabu au kitu cha kuokota okota. Jamani, ni kitu muhimu sana mnachokifanya hapa. Hata kwenye mipango ya serikali kipo kinasema kinahitaji amani, utulivu na umoja. Kwa hiyo tusichukulie tu kwamba umekuja kwenye kikao ukaja kuongea kutoka, hapana. Ni jambo ambalo lipo kwenye serikali, nyinyi mmetafsiri kwa vitendo. Jambo lingine, utawala na uongozi bora. Lingine, jamii iliyoelimika na kujifunza zaidi. Ndio maana nitazungumzia masuala ya shule kuwakumbusha. Lakini pia uchumi wenye uwezo na ushindani, kujiletea ukuaji na huduma kwa maisha ya watu wote.